Alilotoka. Ndio maana anatoa 20. Hata mimi sasa hii nimeanza kubadilisha hali yangu ya kutoa, Mr. Speaker.
Hata nakuona umebadilika.
Nimeanza kubadilisha hali ya kutoa, maana Mungu amenitoa mbali.
Amekubali.
Kwa kunipa nafasi hino, na nashukuru kwa wale wananiita propaganda, kwa sababu pia ni message inaingia katika akili zenu. Jina langu Sami Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa, na mimi niko ndani ya serikali mwaniona, na serikali iko sawa, tuko imara, miaka 10 bila break. Mr. Speaker, kuna vitu ambavyo mimi vinanitamausha ama nakosa kuvielewa, ya kwamba eti Raila, wacha nianze na baba Raila Odinga. Mimi ninasema hivi ya kwamba wale walomzomea, na naweza kukubaliana na Mheshimiwa Mvita ya kwamba ni watu walolipwa, na nataka niweke wazi, nyinyi wanaume wenzangu mko hapa na bunge wenzangu, afadhali kuzomewa hata na mke kuliko kuchekewa chekewa. Ukiona ukiingia kwa nyumba mwanamke anacheka cheka hivi, jua yuko na mpango wa kando. Hivyo wale walikuwa wanapeana message
Kijana, naomba usimame kwa heshima yule mama aketi tafadhali.
ya kwamba huyu Raila Amolo Odinga yuko mahali pa sawa.
Naomba aketi hapo.
Mr. Speaker, sisi hatuogopi kuzomewa kwa sababu wakati umefika tufanye mambo ambayo inastahili Mkenya kawaida afaidike. Hatuko hapa kupigiwa makofi. Tuko hapa kutekeleza wajibu wetu kama viongozi waliochaguliwa na Wanakenya na wale wachache ambao hawajui maana uongozi ni nini, ambao hawataupata. Sisi tuko kwa serikali tukianzisha miradi yote ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tumeweza kuipa kipaumbele, ile yetu inatekelezwa, bodaboda wameimarishwa, mama mboga anapata haki yake, uchumi umefanikishwa. Mr. Speaker, imefikia wakati sisi kama jamii ya Kenya tunashukuru Mungu kumpata William Samoei Ruto.
Order members. Order, order.
Mr. Speaker,
Ngoja. Order, order. Sema hivi, nyinyi mwenyewe mlimuita mtu wa propaganda. Ngojeni amalize ajibiwe na reality. Hakuna maswali sasa.
Mr. Speaker, nataka niongee bila hofu kwa sababu niko kwa serikali. Nikiweza wakati nilipompigia kura Uhuru Muigai Kenyatta, mama mboga alikuwa anaenda sokoni na shilingi 2000 anakuja na tomato 10. Leo hii shilingi 500 unaanza biashara kibanda ya mboga. Mr. Speaker, kuna mambo kwamba uchumi umeimarika katika nchi yetu ya Kenya.
Ya Mungu.
Mr. Speaker, yale mambo yanatendeka Kisii, wale wameweza kumzomea baba kwa sababu yuko mahali pa sawa. Baba yuko mahali ambapo hataki umwagikaji wa damu, hataki Wakenya wahangaike. Wale ambao wanataka kusoma ni wale hawataki kufanya kazi, wale ambao wanataka kukaa katika maisha ya kungojea. Huu sio wakati wa kungojea. Tumewapa nafasi ya kupewa Hustler Fund. Umekopa Hustler Fund, nenda ufanye biashara. Wengine walikopa Hustler Fund wakanunua mkokaa. Hiyo si shauri yetu. Tuliwapa mtaji mkakula mkokaa. Sasa sisi tunaingilia na wapi hapa, Mr. Speaker? Mr. Speaker,
Summarize.
Mr. Speaker, tutaongea ile kweli. Kuna watu wamekuja hapa eti ni mapasta. Unajua kuna tofauti wa pasta wa kuchukua darasa akamoe watu pesa, kwa sababu hawajui hata maandiko.
Out of order.
Mr. Speaker, anaongea kweli kwa sababu mimi ni
Out of order. Out of order. I'm saying this, Mr. Contributor. Nikiwa speaker,
Speaker, ninajua habari za kutoa sababu ninasoma Biblia. Kuna tofauti ya kutoa fungu la 10, sadaka, kuna tofauti ya kutoa ile sadaka shukrani. Sasa huyu William Samoei Ruto anatoa fungu la 10, kiwango cha mapato yake, na hiyo haijaambiwa ufiche. Hata ukienda kwa kitabu cha Malaki unaambiwa utoe fungu kamili kulingana na yale mapato umepata. Ukipata kama nguvu zako ni shilingi 100,
Mheshimiwa, hiyo Malaki tunaelimishana. Hiyo
kusema mimi ni mchungaji sababu sipendi kuingiza siasa na kanisa, lakini kwa mambo kuna tofauti ya sadaka na fungu la 10. Na fungu la 10 haijawekwa kiwango cha kuficha, ni ile mapato unapata.
naelewa.
Kama Mr. Speaker umeajiriwa na 50,000 unapokea kila mwezi, kuna kiwango cha Mungu katika hiyo 50,000 ambacho hata ukikishikilia ukienda nacho hivi watu wanajua hiyo ni pesa ambayo ni ya Mungu, sio yako.
Najua.
Kwa hivyo Ruto ile 20 million ni ile pesa ambayo anakusanya ambayo anaweza katoa bila hata kuficha, na sisi tutatoa kwa tuko nazo, maana Mungu ametujalia kwa nazo. Mr. Speaker, kuna watu hapa Wanajidai wanajua maandiko ili wahangaishe hao wananchi. Hawezi kuwa mchungaji unaongea uongo, Mr. Speaker. Wewe ni mchungaji wa aina gani na maandiko hayajui? Wewe kazi yako unasema toa mbarikiwe, unataka upewe wewe, lakini Ruto akitoa yake apeane wananchi wasaidike, wasikie wameumia. Wewe ni mchungaji wa aina gani, Mr. Speaker? Wewe ni mnafiki. Haufai kuitwa mchungaji.
Thank you.
Mr. Speaker, tuko hapa kusema kwamba William Samoei Ruto, mtoto ambaye alizaliwa katika nchi ya maskini, ambaye ameinuka akasoma bila viatu, kuanzia sasa anakumbuka kule alotoka.
Thank
Ndio maana anatoa 20. Hata mimi sasa hii nimeanza kubadilisha hali yangu ya kutoa, Mr. Speaker.
Hata nakuona umebadilika.
Nimeanza kubadilisha hali ya kutoa, maana Mungu amenitoa mbali.
Amekubali.
Na ninasema hivi, wale watu ambao wanasema Ruto anakuwa ni miaka 5, mtangoja sana miaka 10, na akitoka miaka 10 Giriama anaingia ndani.
Umeng'aa.